Welcome back to this channel. This is DIF Media. Right now, all eyes in Kenya are locked on Ol Kalou, which is in Nyandarua County, ahead of the July 16th by-election. Ol Kalou has officially become ground zero for an all-out high-stakes proxy war. On one side, we have Ruto's ruling UDA party, while on the other side, we have former Deputy President Rigathi Gachagua's DCP party. This isn't just an election for a parliamentary seat. This is a test of regional supremacy. And things have just taken a wild and desperate turn. In a bid to lock down votes, Ruto allied leaders and government agencies have suddenly rolled into Ol Kalou with massive development handouts. We are talking about thousands of subsidized gas cylinders, complete with grills and burners for just 1,500 shillings alongside massive water tanks. The state calls it a clean energy initiative, but the timing, this timing during election, during a by-election, no, it is not a clean energy initiative. It has sparked a massive public uproar.
Wenyeji wa Ol Kalou, one term. Mimi nimesema as long as niko uhai lazima nitawaambia ukweli. Juu sisi watu wa Mbeere North hatukuona mtu wa kutuambia ukweli. Tulikimbilia hizo matakataka zilikuwa zinaletwa na serikali. Lakini mimi niko hapa ili niwachanue watu wa Ol Kalou. Msije mkadanganywa kama sisi. Unaona, baada ya Wamuthende kuiba kura za Mbeere North, aliahidi wakazi wa Mbeere North kuwa atawaletea gas, affordable gas. Watu wakaandikwa majina, lakini nakwambia hadi wa leo hakuna aliyepata hizo gas. Sasa nashangaa, naona watu wa Ol Kalou mnaletewa gasi zile zile zenye tulikuwa tumeahidiwa hapa Mbeere North na Thedekia. Sasa nataka muangalie, angalieni hii picha muone vile Mbeere North kunakaa sahi. Blackout. Transformer zote mumeletewa. Tangi za maji, maji ilikuwa inamwaga chini, alafu mnaletewa tank. Wanaweza hata kutoa stamp ya Mbeere North huko chini, huko nyuma. Mkuwe makini watu wa Ol Kalou. Na mimi sitawaambia tena. One time.
For Rigathi Gachagua, this is a do or die battle to retain his title as the undisputed king of the Mount Kenya region after his political fallout with the president. If his DCP candidate Sammy Kamau Ngotho loses on home turf to UDA's Samuel Muchina, Gachagua's political leverage takes a massive hit. But if DCP wins, it proves that the mountain has shifted away from President Ruto. Gachagua has hit back fearlessly, accusing the state of splashing over a billion shillings just to buy an election. Critics are asking, where were these gas cylinders and water tanks a year ago? Why now during this by-election? That is the question that is sparking critics across Kenya. Are voters going to take the gas cylinders and still vote their conscience, or will the ruling party's heavy machinery secure the day?
Whoever will win the Ol Kalou by-election between Gachagua and Ruto, because that is what it really is, hapo ndo ita determine how 2027 will look like. Because the only card yenye UDA wako nayo ni they have a lot of money, and I mean a lot. Gachagua alishatuambia ni trillions of money in cash zenye zimewekwa kwa manyumba za hawa watu. So hawa watu wako willing to any by election, and it is being said that UDA walikuwa wameinvest over 2 billion Kenya shillings kuhonga watu huko ama kununua kura huko ndio hizi by election ya Ol Kalou wapite. So imagine in 2027 umse atamwaga pesa ngapi in Mount Kenya? Anaweza mwaga hata 1 trillion in Mount Kenya. Anaweza kuja tu atupatie pesa. Ni kama I remember 2022 in Murang'a alikuwa anapeana pesa.
So that is the only candidate, that's the only card they have. You see, in Ol Kalou walikuja wakajaribu kufanya the same tactics they did in uko Mbeere North. Wakaanza kununua kura, which walikuwa wana scan ID za watu, but watu wa Ol Kalou were very sharp. Walikuwa like, "Mbona nuna scan ID yangu? My ID number should be enough." Wakajaribu kuleta maharagwe, wakasahau that Nyandarua uko ndio the food hub ya Kenya. Chakula mingi, akina minji, waru, cash crop ya Nyandarua ni mawaru. They have a lot, a lot of food there. They don't need chakula kutoka kwa government. So hizo maharagwe zenye walipelekewa, waliuza hizo pesa, wakaenda wakalewa, ama they did, because walikuwa like, "We don't need this food." Wakajaribu kuletewa mpaka mattresses, walikuwa like, "Oh, we need to do smart agriculture, so ng'ombe zetu zitakuwa zinalalia hizi mattress, because nani hana mattress at this time in age?" So all hizo tactics zikaacha kuwork, and I love how the DCP people are tackling this, because kama hiyo tactic ya kuhongana imekataa, walikuwa wamepeleka mpaka CS wa lands, CS wa tourism, PS wa land. Actually, the CS and the PS wamefungua an Ol Kalou land office in Ol Kalou for the first time. They have never had it. Always walikuwa naenda Nyahururu, but wameileta time ya by election, and I'm sure itafungwa after the by election, itafungwa. And then they said that after wakiweza chagua mtu wa UDA wataletewa train. Train yenye wanaambiwa wataletewa after wamechagua mtu ni train yenye iko as slow, hata tuktuk iko na mbio. So hata hakuna haja kutumia hiyo train, heri tu upande tu shuttle. And inakaa ni mzee, like, Mr. President, hizi vitu zenye Moi alitumia kucampaign ndizo bado unatumia in 2026. If you are going to bring us a railway, wacha ikuwe electric, wacha ikuwe inatumia 1 hour from Nairobi to Ol Kalou. Hakuna mambo za ati sasa uko una spend another 22 hours on the road juu umetumia railway yenye waliahidiwa na nini. And we know, just like Mbeere North walikuwa kwa streets after the by election juu you didn't, auku kenye mliwaahidi haiku happen. It's the same thing yenye mtakuja kufanya hapa Mbeere North. Mtakuja after me promise, and then after the by election, if mtu wenu atachaguliwa vile alichaguliwa huko Mbeere North, mnatoka na vitu zenu vile tu mnakujanga mna launch projects, and then after mme launch mnatoka nazo. It won't happen in Ol Kalou. So now what they have resorted to, because watu wa Ol Kalou ni wa smart, wameanza kutusi candidate wa DCP wakisema ati hajui kuvaa, ni chokora. You wonder, kwani tumekuja a fashion contest, tumekuja a beauty contest, ama tumekuja by election? So I love how the DCP people are handling this, because wamecamp huko pia and are doing very great civic education to the people that hao watu wako na pesa, sisi hatuna as much money as they have, so watanunua kura zenu, but don't dare sell you. Msiuze kura zenu, juu akikupatia hata 50,000 kununua kura yako on that 16th July, juu that's when by elections ita happen, 16th July. Ukijaribu kuuza hiyo kadi yako, power zako zimeisha, you cannot complain after that. So I love how they are wako kwa ground, akina Senator Methu na Women Rep wa Nyandarua na all the DCP affiliated people wenye wako huko. I love how wana hold mikutano na watu.
What do you think? Is this a genuine development or open voter bribery? Drop your thoughts in the comment section below. Don't forget to hit that subscribe button. Goodbye.